Rasmi. Ifuatayo ni risala ya maadhimisho ya Wiki ya Muungano. Utangulizi. Shule ya Sekondari Msimba Day imeanzishwa mwaka 2023 ikiwa na kidato cha kwanza jumla ya wanafunzi 205 ikiwa na wasichana 117 na wavulana 88. Mpaka sasa shule hii ina kidato cha kwanza na kidato cha pili ikiwa na jumla ya wanafunzi 493. Shule ina walimu jumla 14 ikiwa walimu wa kike ni 5 na walimu wa kiume ni 9. Mafanikio tuliyoyapata mpaka sasa, mafanikio ni kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kudumisha mazingira kwa kiasi kikubwa, ambapo upandaji miti na maua imekuwa ni jadi yetu daima. Mitihani ya ndani waliofanya wanafunzi kidato cha kwanza pamoja na kidato cha pili inaridhisha kwa ufaulu wa kiasi kikubwa, yaani 87%. Tunafurahi pia kuwa na walimu wa fani zote, yaani fani ya art pamoja na fani ya sayansi. Tunampongeza Mama Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea vyumba viwili vya madarasa katika shule hii na shule nyingine mpya katika kijiji cha Msimba Juu yenye vyumba vya madarasa 8 na vyoo matundu 8, ambapo itapelekea wanafunzi wengine kwenda kusomea hiyo shule mpya na msongamano utapungua katika shule hii kwa kiasi kikubwa miaka ijayo. Kuelekea maadhimisho ya Muungano, katika kuadhimisha siku hii ya Muungano, wilaya iliadhimu kuendeleza kampeni ya mti wa mama. Zoezi hili la maadhimisho ya upandaji wa miti ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya Muungano ilianza rasmi Januari ya mwaka 2024 na wilaya imefanikiwa kupanda miti katika mchanganuo ufuatao. Shule za msingi zimepanda miti 34,954. Shule za sekondari zimepanda miti 16,327 na vituo vya afya vimepanda miti 2,300. Jumla miti iliyopandwa ni 52,581. Kwa Msimba Sekondari, halmashauri imepanda miti 1,700 na kwa siku ya leo hii taasisi ya Jane Goodall inaadhimisha kwa kupanda miti 500 katika shule ya sekondari Mwandiga. Zoezi hili linalenga kujakinisha wilaya ya Kigoma pamoja na kuhifadhi vyanzo vya maji na kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Halmashauri ya wilaya ya Kigoma imepewa lengo la kupanda miti 1500 kwa mwaka, ambapo kwa taasisi zetu kiasi cha miti 52,581 imepandwa na kwa wakulima binafsi miti 4,300 imepandwa na kufikisha idadi ya miti 56,881. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, licha ya mafanikio hayo, kuna baadhi ya changamoto zinazokabili shule kiujumla na zoezi la upandaji miti kiwilaya. Kwa upande wa wilaya, mabadiliko ya tabia nchi inapelekea ukosefu wa maji kwa muda mrefu na upande mwingine mvua kuwa nyingi kupita kiasi, ambayo inapelekea baadhi ya miti kukauka na mingine inadumaa kwa sababu haitaki mvua nyingi. Changamoto nyingine upande wa halmashauri, upungufu wa wataalamu wa sekta ya maliasili, ambapo mpaka sasa halmashauri nzima ina maafisa ugani wa misitu wawili tu. Ndugu mgeni rasmi, pia shule yetu ya sekondari Msimba Day inakabili changamoto zifuatazo. Ya kwanza, ina ukosefu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia, yaani vitabu vichache, kompyuta, photocopy machine, projector na printer. Kwa sababu saizi dunia ni utandawazi, wanafunzi wanatakiwa wajifunze kiuhalisia. Hiyo itapelekea na kuchochea ufaulu mkubwa endapo tutapata vifaa hivyo.
Ukosefu wa ofisi za walimu na samani kwa ajili ya matumizi kwa walimu, ambapo walimu wanatumia samani za wanafunzi na wanakaa kwenye darasa kama ofisi ya walimu, ambapo wanakosa usiri wa kufanya mambo kiutawala. Upungufu wa vifaa vya michezo kama vile mipira na jezi. Kwa kawaida michezo inachangamsha sana akili ya mwanafunzi na kuchochea ufaulu, ila tuna uwanja mzuri mkubwa, lakini hatuna vifaa tajwa hapo juu. Upungufu wa vitendea kazi katika zoezi la upandaji miti kama vile vifaa vya kumwagilia miti na maua. Pia tuna upungufu wa viti na meza, yaani samani kwa kiasi kikubwa kwa wanafunzi kulingana na idadi tuliyoitaja pale juu. Jambo jingine, tuna ukosefu wa maabara zote za sayansi. Ndugu mgeni rasmi, utatuzi wa changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Upande wa halmashauri, kwa kutumia wataalamu wanaendelea kutoa semina ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, mfano kuhifadhi mazingira. Na kwa mwaka wa fedha ujao, halmashauri imeomba ajira ya watumishi watatu. Kwa upande wa shule, shule imetenga darasa kama ofisi ya walimu na mkuu wa shule. Pia inatumia samani za wanafunzi. Kilio kikubwa sana cha watumishi wa shule ya sekondari Msimba Day ni ukosefu wa jengo la utawala.
Simba oye! Zoezi la upandaji wa miti safi. Kauli.
Hapa wanafunzi wangu na walimu wangu, naomba nionyeshe pia furaha yangu kwa sababu ya utunzaji mzuri wa mazingira ambao nimeuona. Nitawaletea zawadi ya mipira miwili ya futiboli na mipira miwili ya netiboli pamoja na jezi seti mbili, seti moja ya netiboli na seti moja ya futiboli. Sawa eh? Ikiwa ni zawadi, ikiwa ni tuzo ya utunzaji mzuri wa mazingira, sawa eh? Kwa nini? Kwa sababu tunapokuja kwenye swala la mazingira, champion wake ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunapotunza mazingira, licha ya mazingira kututunza sisi, bado pia tunamwenzi Mheshimiwa Rais wetu kipenzi. Lakini pia ni zoezi ambalo linasimamiwa ama sekta ambayo inasimamiwa chini ya Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, makamu wa rais, ndio anayeratibu na kusimamia zoezi hili muda wote, na idara hii iko kwenye ofisi yake. Na unapoongelea Dr. Isdor Mpango, unasaba wake na Kigoma, nadhani hautaki maelezo, si ndio? Wala hautaki maswali, si ndio jamani? Wanasema charity starts at home, si ndio? Kwa hiyo uungaji mkono wa jitihada hizi kwa asilimia kubwa lazima na sisi pia tuwe mfano. Niwaombe tu kwamba walimu na wanafunzi muendelee kuwa wabunifu kwenye kuhakikisha kwamba utunzaji wa mazingira unakuwa endelevu muda wote.